By the way, Kaa La Moto mi nadhani ndo msanii wa hip hop mkali upande wa Swahili rap Kenya nzima. Kenya nzima hii sijaona msanii wa Swahili rap anaye rap vizuri mkali ambayo yuko poa kama Kaa La Moto Kiumbe.
Niaje watu wangu, it's your boy VMJ ndani ya Van TV Media. If you've not subscribed to this channel, please subscribe to the channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. Guys, for now it's my first day kutembea Kilifi County. Nimetembea Kilifi County na nimepatana hapa na msee mmoja hapa. Nataka tupige naye story kiasi. Huyu msee huwa anadili mambo na sana sana huwa ana promote wasanii. Ana mambo mengi sana, itabidi yeye mwenyewe ajiwakilishe na waelezee kuwa yeye huwa anadili na nini. Vipi bro?
Poa poa.
Habari ya madays?
Nzuri sana bro.
Uko fresh kweli yani?
Niko fresh barida.
Under this new government.
Japo sisi tulikuwa jamaa wa Azimio tulitandikwa, lakini tunakubali.
Ah, pole pole pole. Sasa tukiwachana na hiyo lakini tu hope huyu mwenye amechaguliwa ata deliver chenye alikuwa amesema sana sana kwa mahustlers, sababu mimi na wewe ni Hustler Nations, ata anaweza deliver. By the way, unaweza wawakilisha, unaweza waelezea wana Van TV Media kwa majina zako kamili, wanadeal na nini, kwa sababu wamefanya kukuona tu, uelezee Van TV Media amekuja kufanya nini Kilifi, yani amekuja kuongea na nani the first time kutembea hapo Kilifi.
Ya, kwa majina naitwa Levy the Don. Mi ni mwanaharakati, mi ni activist. Mwanaharakati wa mziki, mwanaharakati wa kisiasa pia. Mi pia ni mfanyabiashara, vile vile pia mi ni baba mlezi, baba ambaye na familia. Yeah.
So Levy the Don, before sasa uanze kuwa tuseme mwanaharakati, ulianza na nini haswa mpaka ukasema wacha mimi ni deal mambo na kuwa mwanaharakati wa mambo na muziki nini nini?
Mi nilianza na nilipenda mziki personal mwenyewe nilipenda mziki sana. Na pia ikatokea nikawa napenda siasa sana. Na unajua mziki na siasa is all about numbers. Yeah, so mi ni napenda kuhusisha na siasa sana, mziki na pia masuala ya haki haki hivi. Napenda usawa. Napenda usawa sana. So nikawa nimefikia hatua ya kuwa najiingiza kubeba mizigo ya watu ambao wengine hata sijuani nao. So vile vile kama wanasiasa, wanamziki, na support, najaribu ku convince watu wa support msanii fulani, wa support mwanasiasa fulani. Yo, so ilianza hivyo. So kuna wengine ambao nilikuwa na support, wana turn up, wananishukuru, tunapatana, tunaongea, na kuna wengine nao na support jamaa hakupi hata pongezi, hata kugotei, hata ukimtumia message ajibu. Lakini kwa sababu sisi tunataka ile, kwa sababu jamaa na kitu ambacho najua kikienda mezani kitabadilisha industry ya muziki ama kitaleta kuleta mabadiliko kupitia siasa. Mimi nilikuwa nazidi tu kusupport. Kuna wengine ambao nimesupport kisiasa walipita wameingia maofisini, na kuna wale ambao pia na support kimuziki sasa hizo wamefika juu. So tulianza kitambo na bado tunapush hii kitu, tuna support, tunapush hii kitu kama kawaida. Yeah.
Sasa tukiongelea tuachane mambo na siasa, tuko hasa mambo na entertainment sahi, tunaongelea kuhusu entertainment. Wale wanamuziki wenye umesupport kwa sahi unaweza tuelezea ni wangapi?
Ni wengi ambao na support, manake bado na support. Yeah, ni wengi sana. Kuna Dog Gorilla anatokea Malindi, ni rapper anafanya old school hip hop ambayo ni anafanya old school hip hop kwa lugha ya Kimombo, na pia ni ndo msanii pekee ambaye anafanya hardcore hip hop hapa Kenya, tuseme hapa Kenya. Ya, kuna wasanii kama wakina Kiumbe Kaa La Moto ambaye ndo I think by the way Kaa La Moto mi nadhani ndo msanii wa hip hop mkali upande wa Swahili rap Kenya nzima. Kenya nzima hii sijaona msanii wa Swahili rap anaye rap vizuri mkali ambayo yuko poa kama Kaa La Moto Kiumbe. Ya, kuna msanii pia kama PD Hurricane. Ya, huyu ni mmoja wapo wasanii ambaye akipata support ya kutosha, PD Hurricane jina kubwa sana katika East Africa. Na ni msanii ambaye anapiga ngoma zake, ukisikiza ni ngoma ambazo zimekaa na message fulani amazing. Ngoma ambazo anajua kuna muziki, kuna biashara ya muziki na kuna muziki wa biashara. So kuna yeye anafanya muziki ambao upo kwa ambao unaishi miaka yote.
Tuseme huu ni mziki ambao ni wa biashara kabisa, yaani huko miaka yote uishi. Lakini ule biashara ya mziki ni ile sasa jamaa anafanya tu mziki ili apate hela. Ndio unasikia watu wanaimba vitu ambavyo yani content hakuna kabisa. Mtu anaimba tu na anapata views. Anaongea mambo ya kitandani kitandani haya nini, anaongea mambo machafu, anavuma miezi miwili mitatu inaisha. So lakini wasanii kama kina Pide ni wasanii ambao wanaweka mziki ambao ni unabaki pale unazidi kuwepo. Sababu kusikiza ngoma yake ile Safari ya Bamba Machero ni ngoma ambayo bado itaishi, hata kusikiza baada ya miaka 10 bado ngoma ni hit. Unaona? Kusikiza ngoma yake ile ya Twende akiwa na Sumila 020 003, ile ngoma inaitwa Twende ni hit ambayo pia bado itazidi kukua katika industry, itazidi kuishi vizuri katika industry. Na tunaishi nayo mjini. So yule jamaa ambaye pia anafanya vizuri na yuko poa, ukiangalia wasanii kama Young Jita. Young Jita ni rapper ambaye anatokea Malindi. Na ni yeye mwenyewe anajiita Mr. Malindi. Na ni kweli jamaa yuko poa, anapiga mziki ambao uko poa, yuko poa sana katika mziki wake. Ukiangalia msanii kama Happy C, Happy C ni msanii ambaye ameanza kitambo sana. Na yule Happy C tumekaa mtaa mmoja muda fulani wakati bado niko primary. Amesoma Makande, mimi nilikuwa nasoma Makupa. Hatukuwa na uzoefu sana na yeye, lakini jamaa mtaani nilikuwa namcheki, tulikuwa tuna ile kugoteana nini na nini. Ni msanii ambaye pia anafanya poa sana. Ukiangalia msanii ambaye pia nilishahusika katika kumsupport, lakini tuseme nilifika mahali nikaona amefika kiwango fulani. So
Yeye mwenyewe alifika mahali akaona huyu yani akajiavoid kwako, ama uliona tu jamaa wacha
nadhani sisemi kama alijiavoid, lakini nadhani ni kazi nyingi.
kazi mingi?
Maana yake saa hizi ndio msanii ambaye Kenya mzima saa hii ndio kuna subscribers wengi katika YouTube, anaitwa Otile Brown. Ya Otile Brown, mimi nimekaa pale Mikindani, nimekuwa nikimsupport Otile Brown.
Otile Brown, yeah.
Ya tumekuwa katika group ya Otile Brown pale WhatsApp. Tumemsupport sana. Lakini sasa tuseme saa hizi amefikia hatua na mambo mengi, si kuwa na avoid, lakini na mambo mengi. Ni jamaa ambaye yuko poa. Ni jamaa yuko poa, lakini sasa ile ana mambo mengi sana. Yeah.
Basically support yako wewe inabeza wasanii wa hapa Kilifi ama ni all over wasanii wenye wako coastal region?
Wasanii all over coastal region hata national wide. Unajua sasa nimeongelea hao hapa kwa sababu tuko coastal region. Lakini kuna wasanii wengi akina Kevo K-Force, wakina S the Don wako Nairobi kule, wakina Wakadinali wale pia tuna push nao pia na push push nao. Wasanii kibeo, mpaka kuna wasanii kutokea Kakamega kule wakina Malosa wengi ambao sasa nikiwataja huku maybe wewe huwajui, lakini ni wasanii ambao tuna support muziki. Mimi na support muziki wote mzuri. Iwe bandi, haijalishi ni bango ama ni nini. Sababu kuna msanii anafanya bango anaitwa Msimunga. Anamsupport Msimunga kwa sababu anafanya kitu kizuri. Muziki wote ambao ni mzuri ndio mimi na support.
Which means wewe hujakuwa social, hujajiassociate na ni ngoma moja, uko na ngoma zote, gospel nini, bango, rumba, reggae,
Bora mtu anapiga ngoma ambayo ziko sawa kwa jamii.
yenye naimba kitu yenye naeleweka yani.
Inaelewesha jamii. Mimi napenda elimu kwa jamii. Na ukiangalia nyimbo nyingi ambazo zinaleta elimu kwa jamii mostly ni nyimbo za hip hop.
Na sana
Lakini hip hop inashindwa kuelewa kwa jamii, manake hip hop huwa inaficha sana, wala sana wanaficha sana. Maana yake paka sasa paka uchanganye kichwa na watu siku hizi wataki kufikiria.
maneno yao wewe hayaeleweki yani.
Jamaa anataka kuongea wazi kabisa, na pengine hip hop jamaa anaona akiongea wazi itakuwa anaingia kwa hii longolongo zingine hizi. So nilianza kupenda sana hip hop mimi, ndio baadaye nikaanza kusupport hii muziki mingine pia pole pole. Yeah.
Na sana sana nimesikia uko kwa karibu sana wewe una msanii mwenye anaitwa Depay. Si, Pide yani Pide.
Anaitwa Pide.
Je, huu Pide una deal na nini kwake yani tuseme kimuziki? Wewe amekupatia kazi gani ama wewe amekupatia yani unashughulika na nini kuhusu muziki wake?
So Pide hajanipatia, nimejitwika jukumu.
Umejitwika jukumu.
Nimejitwika jukumu la kuhusika na management yake upande wa mawasiliano. Mimi ndo upande wa mawasiliano nahusika pale kupush yeye muziki wake, kumupublish kwa mtandao wapi, hata mitaa pia. Na ni kakaangu ambaye tunafanya naye kazi fresh, ni jamaa wangu wa karibu sana. Mchizi ambaye tumesaidiana si kimuziki tu lakini mambo mengi. Mengine siwezi ongea hapa, lakini tunasaidiana na yeye sana. Ule jamaa yuko real na ni msanii mzuri. Hata Jumapili hii nadhani kesho ataachia ngoma inaitwa Kijicho. Yeah, so naweza ambia jamaa zako wakasubscribe pale kwa Pide Hurricane, wasupport muziki mzuri. Yeah.
Kulikuwa na controversial, tuseme kulikuwa na ka dispute kiasi, yeye na kuna wale watoto fulani hapa. Je, unaweza tuelezea tuseme kiasi tu kuhusu hiyo story?
Ye na wale watoto gani hawa Jamaica?
Kuna wale watoto walikuwa
Yeah, ile ni story tu ambayo watoto wale, wajua wale watoto hawana shida.
Lakini uongozi wao wale watoto. So sijui kama ni publicity stunt ama sijui kama ni kiki walikuwa wanatafuta ama ndio wao wenyewe walifikiria iko sawa hivyo, manake tulikuja sasa hivi tuko sawa na management yetu na yao iko sawa sasa hii. Hatuna shida yote na wale. Kwa sababu maybe walikuja wakajua makosa yao yako wapi. Manake sasa ukija wakisema kuwa Pdei sijui amewanyanyasa na Pdei hajafanya hivyo. Ya Pdei amecheza pati yake, amepiga nao collab fresh, amewatoa watoto, wameenda 10 over 10, wamehit fresh. Show za county hapa Kilifi amewachia show za county, wamepiga show za county. So kuna show moja ya county ambayo ilikuwa imefanywa na George Kithi ambayo maybe ndio nadhani ilileta hiyo issue, lakini ni long story ambayo si hatusiongelee sasa hii, yashaisha yale.
Kweli.
Lakini vijana wanafanya vizuri. Ni ile tu management yao inakuwa na mambo mengi. Unajua muziki na mambo mengi, muziki ni kama siasa. So paka propaganda ziwepo.
Kweli. Halafu kuna nini shida fulani ya wasanii wa hapa tuseme Coastal Region. Ukiangalia sana sana wasanii wa hapa Mombasa, hapa Coast Region hawavumi zaidi. Kuna venye hawavumi zaidi kama wale wasanii wenye wako mji mwingine kama wa Nairobi nini. Nini inaweza kuwa shida haswa?
Shida ni ile tuseme mafans wa Coastal Region, fan base ya Coastal Region, wengi hawaingii sana kwa mitandao kusupport wasanii. Kwa sababu hata ukiangalia kuna muda fulani niliangalia Susumila katika Boomplay stream yake alipata karibu milioni 1 Boomplay stream. Lakini katika ile milioni 1 unapata karibu 800,000 imetoka Nairobi. Nairobi peke yake, Nairobi County. Na hayo mabara mengine hayo.
So unamaanisha Nairobi wa
Lakini ukiangalia kanda hii ya pwani amepata nini kidogo sana. Unaona? So kama ile Susumila ndo baadhi ya wasanii ambao ni wakubwa na vinamtokea vile. Sasa hao wasanii wadogo na expect watapata nini? Unaona? Na so na unapata pia ile lafudhi ya wasanii wa pwani wakitoka hapa wakienda Mombasa, wakienda Nairobi kufanya kazi kule, inakuwa kuvibe na wale upate kama msanii wa Gengetone unapiga collab na msanii wa Mombasa, ile vibe inakuwa ni ngumu sana, ile chemistry kuingia ni ngumu sana. So unapata ni bahati tu upate wale ambao wana vibe nao ni wasanii wakubwa, msanii kama Otile, msanii kama wakina Kelechi, wakina Masauti. So unapata management yake pengine itakuwa ina masharti mengine tofauti ama inaitisha pela nyingi ndefu. So unapata msanii mdogo hawezi kukimu kufikia ile kiwango. So unabaki tu unaona wasanii wadogo huku ambao wako chini upcoming wanazidi kuumia. Nadhani support ndo kitu ndo shida kubwa kwa industry ya muziki, support.
Unaweza tuelezea tu kando na sasa kusupport wana wasanii, sababu kwa unaongelea mambo na kusupport sasa wasanii. Wewe mwenyewe sasa una deal na nini kando na hiyo?
Kando na hiyo mimi ni mfanyabiashara na biashara zangu huku. Ya napiga biashara na pia nahusika husika na siasa. Kuna wanasiasa ambao mimi ndio personal blogger wao ambao tunahusika nao katika ku pass information hivyo hivyo kama vile niko kwa timu ya Pdei.
Kweli.
Ya kuna mwanasiasa fulani ambayo si wengine si wa huku. Kuna mwanasiasa anaitwa Almasi Adad, niko katika timu yake. Kuna mwanasiasa anaitwa Kapya Makape, niko katika timu yake. Kuna mwanasiasa anaitwa Eddie Obwaka ambaye ni MCA eneo fulani Kakamega kule Tenje Ward. So tuna nahusika pia na siasa pia na pia na ile sanaa hivi na support wasanii. Ya, lakini biashara zangu mimi ndo zinaniweka mjini niseme. Yeah.
Sasa changamoto zozote zenye huwa zinakukumba kwa hii issue yako ya kusupport wasanii nini?
Changamoto ni kuwa unaweza post ngoma msanii, unajua si kila mtu atapenda ile ngoma.
Kweli.
Kuna watu ambao watapenda, kuna watu ambao watachukia. So reaction zinakuja wakikuvamia wewe. So unatukanwa, unatukanwa, nishaambiwa mambo mengi sana, unatukanwa shoga, wewe sijui unaolewa wewe, wewe sijui unafanyiwa nini.
Kweli.
Lakini sasa unajua inatokea kwa sababu ukiangalia hata msanii kama Diamond anapitia sana vitu kama vile.
Kweli.
Sasa mimi natukanwa, mimi sio msanii lakini nabeba mzigo wa mtu.
Kweli.
Yeah. So wale wanapitia mambo mengi sana wasanii. Ndio unaona kuna wakati Mulamwah alichoma nguo zake akawa anaachana na hii kitu.
Aha.
Ni kwa sababu ya ile. So inahitaji uwe mtu ambaye una roho ngumu na mtu ambaye mambo mengine unaangalia unaachana nayo, ufuatilizie sana. Kwa sababu ukiangalia watu ambao wamefaulu wote paka wana maadui wengi sana.
Kweli.
Ukiangalia kama sahii kama Ruto saizi ana maadui wengi, wala kuna Raila ana maadui wengi. Wakina Uhuru wana maadui wengi. Unaona wakitembea paka wakuwa na bodyguard. Na ukimwangalia msanii kama Diamond pia akitembea paka kuwa na bodyguard.
Kweli.
Hata Otile saizi akitembea paka kuwa na bodyguard. Maana yake maadui sasa wamekuwa wengi.
Kweli.
Na wale maadui na tusema maadui ndo wanajenga. Yeah, so issue kama hizo ni challenge ambayo napata ni ile kutukana tukanwa nini, una cyberbullying, lakini tunakomaa nao hivyo hivyo.
Kuna msanii huko nje mwenye hata hajapata promoter, hajapata mtu wa kupush kazi yake, anaweza kupata kwenye social media gani ama jina zenye unajiita kwenye any social medias?
Ah, popote kambi Levy the Don tu, akifika hapo tunatimba tunaongea. Na nimsikize, nikiona iko poa, nikiona iko mbaya mimi namweka wazi kabisa, mzee, ngoma bado ngoma, fanya hivi na hivi. Yeah.
Asante sana kwa wakati wako. So guys, nenda in case kama unataka any support na wewe ni msanii huko nje, unaweza enda kwa kila social media pale ni Levy the Don. Muongee naye, kuna venye mtadiscuss ili aweze kukusupport. And guys, sahii nikuwakumbusha niko Kilifi, this is the first time in Kilifi County. It's so amazing guys. And let me move over and ni chenye nitapata chochote nitakuwa nawaonyesha hapo. And let us meet in the next video. Bye bye.